Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko wakazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuweka akiba, kuchukua mkopo na kuwekeza kama njia mojawapo ya kukabiliana na umaskini katika kaunti hiyo ambayo ilitajwa kuwa miongoni mwa kaunti iliyo na idadi kubwa ya watu maskini nchini. Imebainika watu wengi katika kaunti ya Busia wako na uoga wa kufungua biashara na kuchukua mikopo. Na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Asilimia kubwa ya wakazi wa eneo bunge la Butula wana mazoea kuweka fedha zao zote kwa matumizi bila kuwekeza, hali ambayo inawapelekea kukumbwa na umaskini. Ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha FSA Charles Ndede pamoja na Henry Omoto ambao wametaja kasumba wenyeji wa eneo bunge la Butula na Magharibi kwa jumla kukosa kuwekeza, kuogopa mikopo mbali na kushindwa kulipa mikopo inaongeza kiwango cha umaskini.
Watu wengi ukweli hawapendi maneno ya kuwekeza kwa sababu wanakuwa wanahofia kwamba labda shirika linaweza zama. Jambo la kwanza, unapochukua mkopo, chukua mkopo yenye unajua utaweza kulipa. Jambo la pili, kuja uchukue mkopo, na kama kuna ugumu wowote ukichukua mkopo, tuko na wale loans officers, tuko na management, utakaa nao uwaeleze na mshauriane jinsi hiyo mkopo inaweza jilipa.
Tumekuwa na ile tabia ya kuweka pesa zetu hata kwa mattress, kwa nyasi, nyumba zetu, ama unaweka chini ya meko, unaficha, unafikiria umeficha, zingine zinapotea bila kujua. Kwa hivyo tunashukuru kuhusu shirika hili, limetufunua, limetuelekeza na wengine wetu tumefaidika kutokana na elimu ambayo tumepata katika shirika hili. Kwa hivyo nawahimiza kidogo chenye uko nacho uweze kusave ambayo kinaweza kusukuma mahali.
Wakiongea mjini Bumala wakati wa kufungua afisi mpya ya shirika la akiba na mikopo la akiba na mikopo la FSA, wametaja mienendo ya wenyeji kuchukua mikopo na kutumia kwa njia isiyofaa ambayo haina mapato kuwa chanzo cha wengi kusalia kuhangaika badala ya kunufaika na shughuli za akiba na mikopo.
Ombi langu ni kwamba watu wasiogope kuchukua loan. Loan ni kila mtu ako na loan. Ni vile tu watu hawajajua loan ni nini. Ukiwa umechukua umeenda kwa mama, hiyo ni loan. Ikiwa umeenda kwa duka mtu akakupatia sukari, hiyo ni loan.
Wengine wanachukua pesa ya mkopo wanaenda kutoa mahari. Mtu ukichukua mkopo na labda ujenge nyumba nyumbani, haujafanyia biashara, hiyo pesa haizai. Na ukishajenga hiyo nyumba, wewe utakaa kwa nyumba, na kama huna mbinu nyingine ya kupata pesa, hiyo mkopo itakulemea.
Mtu unaweza kuwa na pesa ushindwe kuinvest. Unaweza kuwa na pesa uitumie ukosa hata kusave. Baadaye hii pesa itakwisha, hakuna kitu yenye imesalisha.
Aidha, wameelezea kuwepo na umuhimu wa jamii kuhamasishwa kuhusu kuwekeza, kuchukua mikopo na kulipa kwa wakati.
Mimi binafsi kama mwanahisa, kuna vile imenisaidia mambo ya school fees ya watoto, nakuja naandikiwa cheki kama loan, nailipa polepole mtoto akiwa shuleni. Hata neno la Mungu katika kitabu cha Mithali linasema tujifunze mfano wa chungu. Chungu ni mdudu mdogo, lakini anajua kujiwekea akiba.